Nitafundisha somo linalosema mfahamu Roho Mtakatifu katika maisha yako. Mfahamu Roho Mtakatifu katika maisha yako. Roho Mtakatifu, pastor, ni nani? Roho Mtakatifu ni kitu gani? Ni somo pana sana. Ni somo pana sana. Na ni somo la muhimu sana kwa kanisa la sasa.
Amina.
Roho Mtakatifu ni nani? Who is the Holy Spirit? Holy Spirit. Roho Mtakatifu ni nani? Ni kitu gani? Na hapa nyinyi sio wageni. Nimeona mimi kwenye mitandao pastor amekuwa akifundisha na watu wiki hii watu watajazwa, watanena kwa lugha. Wengine leo, wengine kesho, wengine kesho kutwa. Inategemeana na wewe namna ambavyo umejiachilia na una kiu na hamu na shauku kiwango gani. Vyombo vyako viko vizuri. Tuseme amina. Hebu tumpigie sound engineer sauti, makofi na vigelegele vizuri. Vyombo viko vizuri. Mimi ni mtu nafahamu sound na napenda. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu, kitabu kile cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 18. Nakimbia haraka haraka, muda wangu umeenda. Nakimbia haraka haraka, na leo hapo watu wengine watajazwa, wengine kesho, wengine kesho kutwa, wengine watajazwa Jumamosi, wengine Jumapili, wengine Jumatatu, wengine usiku, wengine wakiwa kazini. Atashangaa tu nguvu za Roho Mtakatifu ziko juu yake. Haleluya! Anashangaa tu, anaanza kunena, anaanza kunena, anaanza kunena, maana Roho Mtakatifu ana guarantee. Sema haleluya, sema tena haleluya. Mahali popote na muda wowote, na kwa mtu aliyemwamini akiingia hapo, mambo yanabadilika, kitu kinabadilika. Nimekuletea habari za Roho Mtakatifu, nimekuletea habari za Yesu, nimekuletea habari za Mungu mahali hapa. Sema haleluya kama unaelewa. Roho Mtakatifu. Sasa mimi nina uinjilisti kidogo, ila nitakufunza. Na usipoelewa siku hizi tano na ukashindwa kunena kwa lugha, ukabaki tu unalia, mke wangu amenisumbua, mke wangu ananisumbua, nitatafuta mgambo wa jiji wa kukung'ute. Bwana Yesu asifiwe. Ukija na kumwambia Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu watu wengi wanachanganywa. Wanasema hivi Roho Mtakatifu. Jamani, Roho Mtakatifu ni Mungu.
Amina.
Nianze kusema hivi. Roho Mtakatifu ni Mungu. Mwambie jirani yako, Roho Mtakatifu ni Mungu.
Roho Mtakatifu ni Mungu.
Mwambie tena, Roho Mtakatifu ni Mungu.
Roho Mtakatifu ni Mungu.
Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 utasoma nyumbani. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 20 na ngapi? Na 6. Roho Mtakatifu ni Mungu. Hatuna miungu watatu. Hatuna Mungu watatu. Hapana. Tuna Mungu mmoja katika utendaji wake. Mungu ni huyu, ni mmoja. Ila Mungu huyu ana ofisi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu anazo ofisi. Ofisi ya kwanza inaitwa Baba. Sema Baba. Sema tena Baba. Ofisi ya pili inaitwa Mwana. Sema Mwana. Ofisi ya tatu inaitwa Roho Mtakatifu. Pe Yesu makofi bro. Tusome kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 7 na wa 8. Mfahamu Roho